All us a Christian,
Sisi sote kama Wakristo
we have different gifts.
tuna vipawa vya aina mbalimbali. Haleluya.
In what God gives us, let us use to demonstrate all good.
Katika kile ambacho Mungu ametupa, hebu tukitumie kudhihirisha mema tu.
I know it is not by our own ability,
Najua si katika uwezo wetu sisi wenyewe, lakini ni kwa neema ya Mungu.
but by God's grace. God's grace upon our life is helping us to keep doing good, even the time that we feel ourselves giving up.
Neema ya Mungu juu ya maisha yetu inatusaidia sisi tuendelee kufanya mazuri hata wakati ambapo tunajihisi kukata tamaa.
God's grace upon our life is helping us to keep doing good,
Neema ya Mungu juu ya maisha yetu inatusaidia tuendelee kufanya yaliyo mema
even when we are feeling ourselves to giving up.
hata wakati tunajihisi kukata tamaa. Haleluya.
Because the grace of God is a power beyond human being ability
Kwa sababu neema ya Mungu ni nguvu iliyo zaidi ya uwezo wa kibinadamu ambao unaweza kumfanya mtu aendelee kustahimili katika kile anachokifanya.
that can make a man to keep sustaining in what he's doing. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why it's clear we are standing by grace.
Ndio maana ni wazi kabisa kwamba tunasimama kwa neema tu.
When God, he spoke to Apostle Paul,
Mungu alipozungumza na Mtume Paulo, ndugu yetu katika imani, msifu Mungu, haleluya,
our brother in faith, praise God, hallelujah. When he was going through a difficult time
alipokuwa anapitia nyakati ngumu na alikuwa hazielewi, kuna kitu kilikuwa na nguvu zaidi kuliko imani yake.
and he don't understand, something was more powerful more than his faith. Something was more powerful above his faith.
Kuna kitu kilikuwa na nguvu zaidi zaidi ya imani yake.
He tried the better he can to come out from it.
Alijaribu kadiri alivyoweza kutoka katika jambo lile.
And remember, he was an anointed man.
Nakumbuka alikuwa ni mpakwa mafuta.
He was a man who see Jesus.
Alikuwa ni mtu aliyemwona Yesu.
He was a man who heard the voice of Jesus.
Ni mtu aliyeisikia sauti ya Yesu.
He's a man who saw the light of Jesus.
Ni mtu aliyeiona nuru ya Yesu.
But he reached level with a strong faith that he has
Lakini alifikia kiwango pamoja na imani aliyokuwa nayo kwa Yesu, lakini kuna kitu fulani kilimzuia kuendelea kusonga mbele.
to Jesus. But there's something blocked him to keep moving on. He tried better he can.
Alijaribu kadiri alivyoweza, aliomba kadiri alivyoweza kulingana na jinsi alivyokuwa na nguvu,
He prayed better he can. Powerful as he was. But something was above his faith.
lakini kuna kitu kilikuwa zaidi ya imani yake.
That's why he stopped to keep preaching.
Ndio maana alisimama kuendelea kuhubiri, akasema acha niendelee kuomba kwanza, niendelee kuomba,
He said, let me keep praying. Let me keep praying. I need to come out from this.
nataka nitoke kwenye jambo hili, kwa sababu mimi nafahamu kuomba, ninaweza kufunga, naweza kuomba, naweza kunena kwa lugha, lakini bado
Because I know to pray. I can fast. I can pray. I can speak in tongues. But still, every moment that you try to pray,
kila wakati ambapo alijaribu kuomba, msifu Mungu, haleluya, alijiona akibakia vile vile.
praise hallelujah, he see himself remain in the same place. Praise God, hallelujah. So meaning, in normal life, there are some things can come in our life
Kwa hiyo maana yake katika maisha tu ya kawaida kuna vitu vinaweza kuja kwenye maisha yetu ili kupiga imani zetu.
to punch our faith. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But God, he concluded to Apostle Paul.
Lakini Mungu alihitimisha kwa Mtume Paulo akasema kitu kimoja:
He said one thing. When human being fail, when human faith fail, my grace will be sufficient to you.
wanadamu wanaposhindwa, imani ya kibinadamu inaposhindwa, neema yangu itakuwa inawatosha.
The ability, it is not in man prayer.
Uwezo hauko katika maombi ya mwanadamu, wala uwezo hauko katika imani ya mwanadamu.
The ability is not in man faith. When things you don't understand, just ask one thing.
Mambo unapokuwa huyaelewi, wewe uliza kitu kimoja tu:
God, give me more grace.
Mungu nipe neema zaidi, nipe neema zaidi ya kuvuka katika jambo hili ninalopitia.
Give me more grace to close in what I'm going through. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So the prayer of Apostle Paul was about, I'm coming out.
Kwa hiyo maombi ya Mtume Paulo yalikuwa ni hivi: ninatoka, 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 ninatoka.
I'm coming out. I'm coming out. I'm coming out. He's saying, I'm coming out.
Kusema ninatoka, lakini aliendelea kubaki pale pale.
He's still remaining there. Today is fasting.
Leo anafunga, natoka jioni, ananena kwa lugha, lakini hakuna kinachoendelea.
I'm coming out evening. Speaking in tongue. But nothing is going on. But God, he wanted to teach us something through Apostle Paul.
Lakini Mungu alitaka kutufundisha kitu fulani kupitia Mtume Paulo, kwamba kuna baadhi ya vitu si maombi yetu, kuna vita ni zaidi ya imani zetu.
That there are some things is not our prayer. There are some battle is above our faith. So meaning there are some times can come in your life you cannot even pray.
Kuna changamoto zinaweza kuja kwenye maisha yako, hauwezi hata kuomba, huwezi kuomba.
You can't pray. Why you can't pray?
Kwa nini huwezi kuomba?
Meaning, what came upon your life in the moment,
Maanake Kinachoendelea kwenye maisha yako kwa wakati huo
is above your faith.
ni zaidi ya imani yako.
So anything that is above your faith, it needs a grace.
Kwa kila kilicho zaidi ya imani yako inahitaji neema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
We change our prayer when there are some things we are going through, we are seeing ourselves.
Tunabadilisha maombi yetu panapokuwa na mambo ambayo tunayapitia, tunajiona wenyewe kwamba hatuwezi kuomba tena, hatuwezi kufunga tena.
We can't pray anymore. We can't fast anymore. Even when we pray, we are praying ourselves inside.
Hata tunapoomba tunaomba wenyewe ndani yetu, hatuoni kama tunazungumza na Mungu, lakini iko neema ambayo inaweza kusimama pamoja na wewe wakati ambao huelewi, kwa sababu Mungu anatupenda kiasi cha kutusaidia, kiasi cha kutusaidia wakati mgumu.
We don't feel as we are talking to God. But there is the grace that can stand with you in the time that you don't understand. Because God loves us enough to help us in every difficult moment. That's why his love is unconditional love.
Ndio maana upendo wake ni usio na masharti.
So meaning God, he can visit you at any moment.
Maana yake Mungu anaweza akakutembelea wakati wowote.
That's why he said, for those who call upon my name, they shall be saved.
Ndio maana akasema kwa wale wanaoliitia jina langu wataokolewa.
So there'll be a moment that you cannot pray.
Maana yake kuna wakati ambao huwezi kuomba, kuna jambo linakuzidi.
Something is above you. It may be financial. It may be any kind of challenge.
Inawezekana ni uchumi, inawezekana ni changamoto yoyote, lakini kitu kimoja unahitaji, kwa sababu amesema kwa wale wanaoliitia jina langu wataokolewa.
But one thing you need, because he said, for those who call upon my name, they shall be saved. Because he spoke to Apostle Paul, he will give solution to you.
Kwa sababu amesema na Mtume Paulo kwamba neema yangu ya kutosha.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So now we know how to stand.
Sasa tunajua namna ya kusimama tunapopitia changamoto, tunapokuwa hatuwezi kuomba tena, tunaweza kuwa na neno moja tu: neema yako, neema yako initoshe, neema yako initoshe.
When we go through challenge, when we can't pray anymore, we may have one word. Father, let your grace, let your grace be sufficient to me. Let your grace be sufficient to me. Now is not your prayer.
Sasa si maombi tena, sasa unamwambia Mungu, hali ninayoipitia ni imani yangu,
Now you are telling God, in what I'm going through, my faith, that situation is above my faith.
hali hii ni zaidi ya imani yangu.
It's not about being Christian.
Si swala la kuwa tu Mkristo.
There is something can come too heavy.
Kuna jambo linaweza likakujia likawa ni zito sana,
You don't feel even to go to the church.
haujisikii hata kwenda kanisani tena, haujisikii kufunga tena,
You don't feel even to fast. You say it's okay. But still, he said, for those who call upon my name,
lakini bado anasema kwa wale wanaoliitia jina langu
they shall be saved.
wataokolewa.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
When you don't understand in what you are going through, still, he said, for those who call upon my name, they shall be saved.
Unapokuwa huelewi katika hali unayopitia, bado anasema kwa wale wanaoliitia jina langu wataokolewa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.